Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nipo na Kamanda Samuel Chongela ambaye yeye ni mjumbe kama ambavyo unaona wa Baraza Kuu. Kwa hiyo maana yake ni mpiga kura halali kabisa katika mkutano huu ambao unashirikisha uchaguzi wa Chadema. Kwanza nipe tathmini yako kama mpiga kura mpaka hivi sasa, shughuli inaendaje huku ndani?
Kwa ndani mambo yako vizuri sana, watu wamehamasika, hakujawahi na kutokea hapa Tanzania kwa chama kama cha kwetu hiki uchaguzi mkubwa wa kiasi hiki, viongozi wote wamehamasika.
Mpaka hivi sasa hakuna kasoro yoyote ambayo wewe umeiona ama hali yoyote ya sintofahamu huku ndani? Mambo yote yanaenda vizuri 100%, sio?
Kwa kasoro ambayo ipo ni kule kuondolewa vijana wetu wa ulinzi wa hamasa, likaletwa kampuni jingine likishirikiana na jeshi la polisi. Jeshi la polisi sawa, yani ni jambo jema.
Unazungumziaje hili la vijana wenu wa hamasa kutolewa na kampuni? Ni mfumo ambao umeonekana tofauti na tuliona hata Godbless Lema alionekana kusikitishwa. Ni kwamba hamuamini vijana wenu wa hamasa mpaka mkachukua hatua hii ya kuchukua walinzi binafsi?
Sasa ile jambo kufikia hatua vijana wetu na kuondolewa ni jambo la mwenyekiti, ndiye ambaye amefanya mamlaka organization, wakaja vijana wengine kukodiwa. Ila kwa sisi vijana wetu tunawaamini sana, ndio maana na kila mara hawa Chadema tumekuwa tukiomba hata mikutano, tunasema sisi wenyewe tunajilinda, ila leo imekuwa tofauti sana, na sisi tumeshangaa kuletewa vijana wengine wa kutulinda. Lakini kikubwa tu ni kushukuru Mungu, mambo yaende vizuri. Mpaka sasa hatujaona kasoro.
Upepo na uonaje Tundu Lissu, Freeman Mbowe?
Kuhusu kwenye upepo, naamini Tundu Lissu ndiye mwenyekiti wa chama taifa.
Wanasema kwamba Tundu Lissu hana wapiga kura wengi huku ndani kama ilivyo kwa Freeman Mbowe. Hili unalionaje?
Wanaosema tuache waseme. Bahati nzuri mimi ni mmoja kati ya wapiga kura, niko hapa na bahati nzuri tumo mle ndani, sisi wote tunapiga kura. Freeman Mbowe tunampenda sana, amefanya kazi miaka 21, tunamuomba tu astaafu tu kwa hiari.
Unatarajia uchaguzi huu utaenda kwa muda gani? Maana joto linaonekana kuwa kubwa. Tumeshuhudia chaguzi nyingine za Bavicha, Bawacha, Bazecha zikichukua zaidi ya masaa 24 na nyingine kwenda hadi masaa 48. Kwa hii kuu unatarajia mtakuwepo hapa kwa muda gani?
Jana tumekaa baraza kuu tukaamua kuzungumzia hilo jambo kwamba ni kwa nini uchaguzi wa mabaraza wapiga kura kwa 300 wanapiga kura kwa siku mbili mfululizo. Baadaye sasa tukaamua na kutenganisha wale wajumbe wa chama taifa wanapiga kura kesho. Sasa leo tunapiga kura ya mwenyekiti na makamu. Sasa nasiamini kama saa 12 itafika.
Kwa hiyo huenda tukajua leo mtapiga kura, lakini mshindi hatutarajii kutazama leo kwa hali ambavyo unaiona humu ndani.
Mshindi kwa mujibu wa taratibu za jana lazima atangazwe leo hii hii. Ni kwamba kwa sababu nachokiamini kufikia saa 8 au saa 9 tutakuwa tumeshaanza na kupiga kura.
Ili Team Lissu mkubali kwamba mmeshindwa, mnahitaji zoezi la kura liende vipi? Maana ukizungumza na wengi ambao wako upande wa Lissu kuanzia jana mitandaoni, mnaona kama kuna vitu ambavyo pengine havipo sawa hivi.
Jana katibu mkuu atuhakikisha uchaguzi uko huru. Sasa na kama mtendaji wa chama amehakikisha uko huru mpaka hata leo humu kumbini amerudia uchaguzi utakuwa wa huru na wa wazi. Mimi tu niombe kwanza tuamini alichokisema. Sasa ikitokea sintofahamu, ndipo hapo sasa tutapata pa kuanzia kwamba tunasema nini. Ila kwa sasa na siwezi kusema, niseme tu kwamba uchaguzi utakuwa huru kwa mujibu wa katibu mkuu.
Nikushukuru sana kamanda na nikutakie kila la heri.
Bwana asante. Kwa majina ni Samuel Chongela, mwenyekiti wa chama wilaya ya Busega, kanda Serengeti, mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega.
Na watu wanasema wanatoka Simiyu kanda ya Ziwa pale, kuna Heche katika nafasi ya makamu mwenyekiti, lakini huku kuna Wenje Ezekiel. Tundu Lissu, hapana shaka upo upande wa Wenje. I mean upande wa Heche.
Ninapomkubali Tundu Lissu, nimemkubali mpaka na Wenje.
Wewe uko katika upande wa Tundu Lissu lakini pia upande wa Wenje na sio John Heche.
Hapana.
Huko upande wa John Heche pamoja na Tundu Lissu.
Napo mkubali na Tundu Lissu na mkubali pamoja na John Wegesa Heche.
Wenje unaona kidogo, maana Godbless Lema anasema Wenje ndo analeta shida yote ambayo iko ndani ya Chadema kwa sasa.
Wenje hafai. Bahati nzuri hata nani hata Heche wakati siku ile amebeba fomu Wenje nani Bwana Heche anasema kwamba Bwana Wenje ametufikisha hapa tulipofika. Hakomea tu hivyo, hakutaka kuendelea. Lakini na bahati nzuri hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari unasikia vitu vingi vingi juu yake. Sasa japokuwa havijawahi kutolewa vielezo, ukiwa mtu mzima unajijumuisha kichwani kwamba hapa kuna nini. Sasa kwa hiyo Bwana Wenje hafai kabisa kuwa kiongozi wa ngazi ya chama taifa.
Bana, shukrani sana, nikutakie mkutano mwema na uchaguzi mwema.
Bwana asante sana.
Haya ndiyo ambayo yanaendelea hapa katika ukumbi wa Mlimani City. Ni uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunazungumza na wajumbe mbalimbali ambao pia ni viongozi kutoka maeneo huko ambapo wanatoka. Tunasikia mengi na tujiandae kusikia mengi. Hii ni Day 2 News. Day 2 News.
We enlighten the dark side.